Breez Online TV, the world comes to you.
Utume wa kimisionari. Jambo au tukio kubwa kabisa lililobadilisha kabisa mtazamo wa uinjilishaji nchini mwetu ni uhuru. Uhuru mwaka 1961. Hilo ni jambo lililobadilisha kabisa utume wa kimisionari nchini kwetu. Uhuru tungeweza kusema ndio jambo la katikati katika historia yote ya uinjilishaji ya umisionari Tanzania. Kwa hiyo basi tafakari yetu tutakayoifanya sasa ya hii miaka ya uinjilishaji Tanzania, utume wa kimisionari, nitaigawa, nitaieleza katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, wakati wa biashara ya utumwa. Sehemu ya pili, wakati wa ukoloni, na sehemu ya tatu, wakati wa uhuru. Sehemu hizo tatu. Tuanze wakati wa biashara ya watumwa. Ufalme wa Mungu ulitangazwa na kusimikwa nchini mwetu kwa mara ya kwanza kabisa na wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu waliofika Zanzibar mnamo mwaka 1863, ambako kulikuwa na soko la biashara ya watumwa likiendeshwa na Waarabu. Wamisionari pia walikuta Uislamu umeota mizizi kule Zanzibar. Waarabu hawakuwapokea wamisionari vizuri na ikawalazimu wamisionari hawa kukimbilia Bagamoyo mwaka 1868. Bagamoyo kulikuwa na biashara ya watumwa pia. Pia zilikuwepo meli za kuwasafirisha watumwa kwenda nchi za ughaibuni. Wamisionari walikwazika sana kuona watu walioumbwa kwa mfano na sura ya Mungu wanauzwa na kununuliwa kama bidhaa. Hawa wamisionari wa shirika la Roho Mtakatifu wa babu zake wa Padre Maendeleo waliofika Zanzibar na Bagamoyo walikwazika kwamba mwanadamu anauzwa kama bidhaa, ananunuliwa kama bidhaa, unampangia bei. Mtu aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu anauzwa na kununuliwa. Katika mambo yaliyowahi kumdhalilisha mwanadamu katika historia ya dunia hii ni hilo. Bidhaa ni kitu gani? Bidhaa ni kitu kile ambacho kimetengenezwa na mwanadamu, ndio kinaitwa bidhaa. Kilichoumbwa na Mungu sio bidhaa. Kwa mfano, huwezi kununua kitu kilichoumbwa na Mungu. Unanunua kitu kilichotengenezwa na mwanadamu, ndio kinaitwa bidhaa. Nikiwauliza swali kwa mfano, maji ya kunywa, nyiwa mnanunua maji ya kunywa? Yanauzwa maji? Hivi maji yanauzwa? Maji yametengenezwa na mwanadamu? Hamna mtu anaweza kutengeneza maji. Sasa kwa nini yauzwe? Kimsingi sisi hatununui maji yale, tunanunua kwenye chupa sijui ya Kilimanjaro sijui nini. Si kwamba tumenunua maji, tunakuwa tumenunua ile chupa. Chupa ndio umenunua, lakini sio maji yaliyomo ndani mle. Hivi wewe unanunua huduma ya yule aliyekuwekea maji kwenye nini? Kwenye chupa. Maji haununui. Hata unavolipia bili ya maji, kimsingi unalipia huduma ya kuletewa maji nyumbani kwako, sio maji. Hata ardhi hauwezi kununua ardhi. Wewe unakuwa umenunua lile eneo kwamba umepewa huduma ulimiliki kwa muda, ndio maana unapangiwa. Huwezi kununua kitu kilichoumbwa na Mungu, sio bidhaa. Sasa kama ni hivyo, mwanadamu kwa nini aliuzwa wakati huo? Hilo jambo liliwakwaza sana wale wa misionari miaka 150 iliyopita, kwamba mwanadamu anauzwa kama bidhaa. Wamisionari wakatambua kuwa hiyo ni fursa mwafaka kwa kuutangaza na kuusimika ufalme wa Mungu. Yaani jambo lolote, wewe kama ni Mkristo, mwana Radio Maria, wewe ni misionari. Kwa misionari hakuna kikwazo, hakuna kikwazo kwa misionari. Kitu chochote kinachokuwepo mbele yako kinachozuia utume wa kimisionari kitumike kama fursa. Ukiona wamisionari kokote walikoenda walikutana na vikwazo vingi, hawakurudi nyuma. Vile vikwazo walivitumia kama fursa ya kuonyesha nguvu za Mwenyezi Mungu na wakautangaza ufalme wa Mungu. Kwa hivyo wao hawa wamisionari walitumia hiyo kama fursa. Sasa hiyo biashara ya watumwa, wamisionari walianza utume wa kimisionari kidiplomasia. Walitumia akili kidiplomasia, waliwanunua watumwa ili kuwainjilisha, sio kwamba waliwanunua ili wawatumie kama bidhaa. Na tena walikuwa wanawanunua wale wagonjwa walio dhaifu ili wawape dawa. Kwa hivi walianza kuwanunua kule Bagamoyo, Na wakawaacha huru na wakaanzisha vijiji vya watu huru hapo hapo Bagamoyo. Hapo hapo Bagamoyo. Watumwa huru walitayarishwa kuwa makatekista wa kwanza katika vijiji vya watu huru. Umeona sasa, walitumia fursa ile kusema hawa wanauzwa, sisi tuwanunue wagonjwa na wale dhaifu tuwaponye, na wale wenye nguvu tuwatayarishe wawe makatekista watusaidie kuinjilisha. Ndivyo walivyofanya wale wa mapadri wa shirika la Roho Mtakatifu, hawa wamisionari waliotutangulia. Kwa hivi kutoka Bagamoyo, wamisionari wakisaidiwa na makatekista walianza kujenga uhusiano mwema na machifu ili kufanikisha uinjilishaji katika maeneo ya Zanzibar, Moshi, Morogoro, Tanga, Arusha, Mbulu, Kondoa, Same na Dodoma. Walianza kwenda wako na watu waliokuwa watumwa, waliwafanya kuwa huru, waliwafundisha, wakawabatiza, wakawafanya kuwa makatekista. Kwa hivi ningeweza kusema kwamba umisionari tulionao sisi leo, wamisionari wa kwanza walianza pamoja na sisi, kwa wale makatekista waliokuwa watumwa. Si kwamba walifanya peke yao, walianza pamoja na sisi tuliokuwa watumwa na wakatutengeneza kuwa makatekista. Sasa mwaka 1870 mchakato wa kutokomeza biashara ya watumwa ulianza rasmi. Watu nafsi zao ziliwauma kwamba tubadilishe. Mchakato huo ulikuwa ni matokeo ya jitihada na ushirikiano kati ya wamisionari, mashirika ya biashara na mataifa ya Ulaya. Katika kutokomeza biashara hiyo haramu, wamisionari walilenga katika kumrudishia mtumwa hadhi yake ya uumbaji kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa pamoja na kwamba walishirikiana na mashirika yale ya kibiashara, malengo yalikuwa tofauti. Tukumbuke hilo kwamba yale mashirika ya wafanyabiashara na wale wengine walitaka biashara ya utumwa ifutwe kusudi walete ukoloni, kwamba hawa watu wafanye kazi huku huku wasipelekwe nje ili wao waendelee kupata faida. Lakini kumbe wamisionari lengo lao ilikuwa kwamba biashara ya utumwa ifutwe kusudi mwanadamu arudishiwe heshima yake ya sura na mfano wa Mungu. Kwa hivi basi, kumbe mashirika ya kibiashara kama tulivyosema ya mataifa ya kibeberu na Ulaya yalilenga katika kuanzisha na kuhalalisha ukoloni. Wakati huo huo, wamisionari wa shirika la mapadre weupe au wamisionari wa Afrika, White Fathers, walifika Zanzibar mwaka 1878, manake ni miaka 10 baadaye tangu walipofika wale wa shirika la Roho Mtakatifu. Na hawa walianza kutayarisha makatekista kwa kuinjilisha maeneo ya Tabora, Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Na hapa ndipo tunaposoma historia hii na kujikumbusha, tunatakiwa kwa kweli sisi Wakristo Wakatoliki tupinge kabisa dhana ile ya kusema kwamba wamisionari walikuwa ni mawakala wa wakoloni. Vitabu vyetu vya historia hapa Tanzania vimeandikwa kabisa kama mawakala, mojawapo ya mawakala walioleta wakoloni ni wamisionari. Kitu hicho si kweli, sio kweli. Sisi wamisionari walikuja, walitaka kuturudishia heshima ya kuwa sura na mfano wa Mungu, sio ya kuja kutufanya sisi tuwe ni koloni lao. Na hilo tutaliona polepole, kuna mifano mingi. Kwa mfano, waraka ambao mwaka huu unatimiza miaka 100, Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 aliandika kabisa, msiambatane na wakoloni waliopo kwenye nchi za kimisionari. Kwa hivyo si kweli kwamba wamisionari wetu walikuwa mawakala wa wakoloni. Hilo lazima tulipinge kwa nguvu zote, na sisi ambao ni walimu tunahusika na mambo ya elimu tuhakikishe hivyo vitabu vinabadilishwa. Hiyo mitaala inaitwa mitaala, syllabus kwa Kiswahili inaitwaje? Mitaala. Maana kwa wewe ukitamka vibaya ina maana wake wengi. Sasa tuangalie umisionari wakati wa ukoloni sasa. Wakati wa ukoloni biashara ya watumwa ilipotokomezwa rasmi kisheria, ndipo mataifa ya kibeberu ya Ulaya yalipoanza kugombania maeneo ya Afrika. Walikuwa wanagombania kama mpira wa kona vile. Mkutano mkuu wa Berlin wa mwaka 1884 1885 ukahalalisha ukoloni kwa kuigawa Afrika kama keki. Waligawana Afrika kama keki tunavyoigawa. Tanganyika ikawa rasmi koloni la Wajerumani. Kutokana na utawala wa kikoloni, utume wa kimisionari pia ulifanyika kwa masharti ya wakoloni. Unaona, wakoloni hawa waliweka masharti utume wa kimisionari ufanyikaje. Ndio maana nikasema kanisa limo ndani ya jamii, linakutana na mambo ya kijamii.
Kanisa utume wa kimisionari ulifanyika kwa masharti. Kanisa lilipohitaji kuongeza nguvu za uinjilishaji likatumia diplomasia ya kuwaomba wamonaki wa Kijerumani wa shirika la Mtakatifu Benedikti kushiriki utume wa kimisionari ili kuongeza nguvu ya uinjilishaji katika koloni la Wajerumani. Kwa hivyo kilichofanya Wabenediktini wafike Tanzania ni kwa sababu Tanzania wakati huo ilikuwa chini ya Wajerumani na Wabenediktini walikuwa wanatoka kule Ujerumani. Hivi ilikuwa rahisi kwao kupokelewa, ndio maana wakafika hao Wabenediktini kutoka Ujerumani. Wabenediktini wakafika Dar es Salaam mwaka 1887 na kujijenga Pugu nje ya mji ili kujitofautisha na wakoloni wa Kijerumani. Hii mojawapo ya sababu kwa nini tunasema kwamba wamisionari hawakuwa ni mawakala wa wakoloni, kwa sababu Wabenediktini walivyofika Tanzania mwaka 1887, Wajerumani tayari walishakuwepo miaka miwili kabla, ilishakuwa koloni lao Tanganyika. Hivi wamisionari wamefika, badala ya kukaa Dar es Salaam ambapo ndio makao makuu ya Wajerumani wakoloni, wakasema sisi tutakaa Pugu, kwamba sisi hatuambatani na hawa wakoloni, sisi tumekuja kumleta Kristo, hatujaja kuleta ubeberu. Ndio maana hawakukaa Dar es Salaam, wakaenda kujenga Pugu. Hiyo ni moja kati ya sababu inayotuhalalisha kufuta vitabu vinavyosema kwamba wamisionari walikuwa ni mawakala wa wakoloni. Baada ya kuwatayarisha makatekista, wakaanza kuelekea maeneo ya kusini mwa Tanganyika na kuweka vituo kadhaa vya uinjilishaji kama vile Nyangao, Lukuledi, Tosa Maganga, Madibila, Bihawana, Peramiho na Ndanda. Kwa hivyo hapa Tosa Maganga walifika hao Wajerumani wa shirika la Mtakatifu Benedikto. Mashirika haya matatu, kwa hiyo Roho Mtakatifu, White Fathers na Wabenediktini, tungeweza kusema kwamba ni mafiga matatu ya uinjilishaji wa awali ambapo makatekista walikuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Sisi Waafrika tunapoongea juu ya mafiga matatu tunaelewa maana yake nini. Mama anapopika anaweka mawe matatu ili sufuria au chungu kiweze kukaa. Kwa hivyo uinjilishaji wa awali Tanzania, mafiga matatu yaliyopika injili Tanzania ni shirika la Roho Mtakatifu, mapadri weupe na Wabenediktini. Haya ndio mafiga matatu ya uinjilishaji. Lakini hawa walisaidiwa na makatekista ambao ni Watanzania. Kwa hiyo tuliinjilisha pamoja. Daima mimi nasema kwamba wamisionari wale wa nchi nyingine walivyofika waliinjilisha na sisi, kwa sababu makatekista walikuwa ni Watanzania. Tuliinjilisha nao pamoja. Na hii ni kielezo kwamba umisionari kumbe ni wetu sisi, kila mmoja ni misionari. Kwanza tunaona kwamba katika kipindi hicho kanisa liliinjilisha katika mazingira magumu ndani ya mambo makuu matatu. Changamoto walizokusana nazo. Kwanza, mapambano ya kutokomeza biashara ya utumwa ambayo ilikuwa bado ipo kwa chini chini kwa machifu wetu. Pili, kuishi kidiplomasia na wakoloni na pia watawala wa Kiafrika hao machifu. Na tatu, kukabiliana na madhara ya vita kuu ya kwanza ya dunia ya mwaka 1914-18 na vita kuu ya pili ya dunia ya mwaka 1939 mwaka 1945. Ikumbukwe kuwa katika vita vya kupambana na wakoloni, machifu wengine hawakuweza kutofautisha kati ya mkoloni na misionari. Hapo ndio uone changamoto, sio matatizo au fursa ambazo wamisionari wetu walikutana nazo. Kuna machifu wa makabila mbalimbali hawakuweza kutofautisha yupi mkoloni yupi misionari. Kwa mfano, vita ya Majimaji mwaka 1905 hadi 1907. Unaona huyu mtu aliitwa Kinjekitile Ngwale aliwaongoza makabila kadhaa kupambana na ukoloni wa Kijerumani. Wamisionari wengi wa Benediktini wa huko wa maeneo ya kusini waliuawa. Kwa mfano Askofu Cassian Spiss ambaye alikuwa ndio askofu hadi wa eneo hili lote la huku aliuawa kule Lukuledi. Walimuua hawa watu wa vita ya Majimaji. Alikuwa ameenda kwenye ziara ya kichungaji akitokea Dar es Salaam na waliuawa. Kuna wengine waliuawa kule Pugu na yule aliitwa Bushiri, na tunaambiwa kwamba walipowateka wale masista, mabradha na mapadri, walivyoanza kuwaua, kuna mmoja kati ya watawa alikimbilia kanisani akasema hawa wapagani wasije wakakufuru Ekaristi, afadhali nile Ekaristi yote wasije wakaikufuru.
Kwa hiyo alifika kanisani akafungua tabernakulo, anakula Ekaristi, walimuua pale. Kwamba alitambua kwamba hawa watatuua, kwanza Ekaristi isibaki peke yake, lakini pia wasije wakakufuru Ekaristi. Na Jumapili tumeadhimisha Jumapili ya Ekaristi Takatifu. Unaona tunavyoiheshimu Ekaristi Takatifu, watu wako tayari kufa. Ndio hao misionari wetu. Kwa hivi unaona kwamba vita hiyo ya Majimaji haikuwatofautisha nani wa misionari nani wa koloni. Vita kuu ya kwanza ya dunia ya mwaka 1914 hadi 1918 ilikuwa ni kati ya mataifa ya kibeberu, huko walipigana, na hata katika makoloni hakukuwa shwari. Wajerumani walishindwa katika vita na ikawalazimu kuondoka Tanzania, wakati huo Tanganyika. Waingereza wakakabidhiwa Tanganyika, wakawafukuza wamisionari wote wa Kijerumani. Umeona sasa? Hapo ndio tunapo, hiyo ni sababu mojawapo ya kwamba wamisionari wetu hawakuwa mawakala wa wakoloni, kwa sababu walipofika Wajerumani wakawafukuza, wakainjilisha. Walivyoshindwa vita ambapo mataifa ya kibeberu walikuwa wanapigana, wameshindwa vita hapa Tanganyika, wameingia Waingereza, Waingereza wakawafukuza wamisionari wa Kijerumani. Sasa kama wangekuwa ni wenzao wanao lengo moja, wasingewafukuza, wangeshirikiana nao, tena wangewatumia kama ni watafsiri wao, lakini waliwafukuza. Ni kweli kwamba kuna wamisionari walioshiriki kutafsiri kwa machifu wetu ili wawapokee wakoloni. Sasa kuna tofauti hapo. Maeneo yale ambayo machifu wa Kitanzania walikuwa wagumu kupokea Injili, hawataki kabisa kupokea Injili, hapo wamisionari walishirikiana na wakoloni wakiamini kabisa kwamba hawa Waafrika wakitawaliwa na wakoloni, sisi kwetu itakuwa rahisi kufanya nini? Kuinjilisha. Kwa hivyo walitumia njia hiyo sio kwa lengo la kuwasaidia wakoloni, bali kwa lengo la kuinjilisha. Hiyo ni katika maeneo machache lilitokea jambo kama hilo. Kwa hivyo wamisionari wa Kijerumani walifukuzwa. Waliokuwepo Wakristo wa Katoliki waliokuwepo wakiongozwa na makatekista wakashikilia hatamu za uinjilishaji katika maeneo ya Ndanda, Lindi, Mtwara, Pugu, Tosamaganga, Madibila na Peramiho. Lakini pia ni katika kipindi hicho kigumu cha vita kuu ndipo walipopadrishwa mapadri wa kwanza kabisa wa Tanzania. Walipadrishwa kipindi cha kigumu kabisa cha vita kuu ya pili. Unaona walisoma kule Rubya, walipadrishwa kule Rubya Bukoba tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 1917, na ilikuwa ni sherehe ya Bikira Maria Mpalizwa Mbinguni. Tulipata mapadri wa kwanza wanne, wawili wa jimbo la Bukoba, mmoja wa jimbo la sasa la Geita na mwingine wa jimbo la sasa la Bunda. Kwa hivi unaona kwamba ni kipindi hicho cha umisionari tulipata mapadri wa kwanza, na ni kipindi kigumu kabisa cha uinjilishaji, cha utume wa kimisionari. Na mara baada ya vita walifika nchini wamisionari wa mashirika kama Wafransiskani, Wakapuchini kutoka Uswisi na Ufaransa na Wakonsolata sasa ambao ndio hapa Tanzania mwaka wao wa 100 walifika kutoka Italia kuja kwenye utume wa kimisionari baada ya vita. Wabenediktini walirudi tena Ndanda na Peramiho mwaka 1922 ili kujihakikishia uinjilishaji endelevu. Mwaka 1919 Baba Mtakatifu Benedikto wa 15 aliandika barua ya kichungaji ambayo mwaka huu ni wa 100 na tumepewa mwezi wa 10 kuwa maalum wa kimisionari kwa sababu ya barua hii. Mwezi Novemba aliandika Baba Benedikto wa 15, inaitwa Maximum Illud. Na mwaka 1926 Papa Pius wa 11 aliandika barua ya kichungaji inayoitwa Rerum Ecclesiae, ambazo ziliwataka wamisionari kuimarisha seminari na nyumba za malezi kwa miito ya upadre na utawa kwa wazawa na kuimarisha familia za Kiafrika. Miaka kadhaa baadaye walifika pia nchini Tanganyika wamisionari wa mashirika ya Waparotini na Wapasionisti. Tamaa za kiuchumi, za kiutawala na za kijeshi kati ya mataifa ya kibeberu zikasababisha vita kuu ya pili ya dunia. Utume wa kimisionari unapambana na yote haya. Mwaka 1939 hadi 45 utume wa kimisionari uliathirika sana na maeneo mengi ya Ulaya yalikumbwa na balaa la vita. Misaada kwa wamisionari ikakatika, lakini pia ikawa ni fursa ya kuinjilisha kwa kutumia rasilimali zilizopo. Kwa hivi sisi leo tunapohamasisha kwamba Waamini walitegemeze kanisa sio jambo la kwanza, kwa sababu baada ya vita ya pili ya dunia, tuseme wakati wa vita ya pili mwaka 1939 hadi 45, wamisionari waliokuwepo popote, hata hapa Tosamaganga, hawakupata msaada wowote kutoka Ulaya, na wala hakuna wamisionari wengine walitakiwa kuja. Sasa hawa walitegemezwa na wananchi wenyewe na waamini wenyewe walitegemezwa. Tunaona majengo mengi hapa Iringa, tutaona baadaye historia wa Konsolata, jinsi walivyolitegemeza kanisa la Iringa waamini na wamisionari hawa walifanya kazi kubwa zaidi wakati ule mgumu kuliko wakati pengine walipokuwa wanapewa misaada kutoka kwa ndugu zao wa Ulaya. Kwa hivi basi sisi leo tunavyolitegemeza kanisa na tunavyohamasishana kutegemeza Radio Maria sio kitu kipya, ni kitu kilichokuwepo tangu zamani. Hivi basi wamisionari wapya walishindwa kuja kwetu na hata wale waliokuwepo walizuiliwa kutoka nje ya maeneo yao ya parokia. Mapadre na watawa wachache wazawa walibeba uzito mkubwa wa kuinjilisha kwa kina katika maeneo machache yaliyobahatika. Kwa mara nyingine tena, makatekista walishika hatamu za uchungaji kwenda popote ambapo mapadre na watawa walizuiliwa kufika. Sasa tuone wakati wa uhuru. Tanzania inapata uhuru sasa. Tanganyika inapata uhuru. Utume wa kimisionari ulikuwaje? Utume wa kimisionari katika lengo lake kuu la kuinjilisha hujikita katika utu wa watu kama walivyoumbwa na Mungu, yaani mwili na roho. Kwa hiyo wamisionari tangu walipoweka nanga pale Bagamoyo miaka 150 iliyopita waliushiriki utu wa watumwa sio tu kwa kuwainjilisha kwa mafundisho na sakramenti, bali pia kwa huduma za kijamii, yaani elimu na afya. Mahali popote, parokia zozote za zamani zilizojengwa na wamisionari utakuta kuna shule na kuna zahanati. Kweli si kweli?
Kweli.
Je, wakoloni kwenye vituo vyao vyote kulikuwa na shule na zahanati? Hakuna. Sasa unawezaje leo hii kusema kwamba wamisionari walikuwa mawakala wa wakoloni? Mkoloni hawezi kumpa mtu huduma ya afya au ya elimu hata siku moja. Lakini wamisionari walijenga shule, walijenga hospitali, zilienda sambamba, wakijua kwamba mtu ameumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mtu ni mwili na roho, haumuhudumii tu kiroho, lazima pia umuhudumie kimwili. Wamisionari walianza kuwatoa katika hali ya utumwa na kuwafanya watu huru wenye kuwezeshwa kuamua kumfuasa Kristo au la. Hawakulazimisha. Kijamii walifundishwa kuheshimu utu wao wenyewe na wa wengine. Shule na zahanati zilianzishwa. Kimsingi huduma ya jamii iliwawezesha watu wa Tanganyika wakati huo kujitambua kuwa wana haki na wajibu ndani ya mazingira yao katika uhusiano na ulimwengu. Namna hiyo ya uinjilishaji ilitumika pia na wamisionari wengine wote waliofuata baadaye. Wamisionari waliofika tangu awali hawakuwa ni mapadre peke yao, bali pia waliambatana na mabradha na masista. Kimsingi utume wa kimisionari katika uinjilishaji wa kina husimikwa juu ya mafiga matatu. Sasa hapa mwanzoni tuliona mafiga matatu ya uinjilishaji, yani shirika la Roho Mtakatifu, shirika la Benediktini na shirika la mapadre weupe, White Fathers. Sasa wakati wa uhuru tunaanza kuona mafiga matatu yenye namna tofauti. Mafiga hayo matatu ni mapadre, mabradha na masista. Haya ndio mafiga matatu ya uinjilishaji. Na nguvu ya mafiga hayo matatu ni makatekista. Elimu rasmi walioipata vijana toka kwa wamisionari ikawawezesha kutambua unyonyaji wa wakoloni na kujitambua kuwa ni taifa kati ya mataifa. Kwa hivyo ushiriki wa Afrika katika vita kuu ya pili ya dunia ukawa ni chachu ya kuleta vuguvugu ya kudai uhuru toka kwa wakoloni. Kimsingi, na hata kama sio kwa waziwazi, utume wa kimisionari ulihusika sana katika undani wa harakati za kupigania uhuru. Kwa hivyo tungeweza kusema kabisa kati ya sababu zilizofanya Tanganyika ipate uhuru, mojawapo ni uwepo wa wamisionari. Walisaidia watu waweze kujitambua, waliwaelimisha Watanzania wajitambue kwamba wao ni watu huru, wana haki ya kupigania uhuru. Hii inaonekana katika ukweli kwamba waasisi wa vyama vingi vya wafanyakazi na vyama vya kisiasa walikuwa ni matunda ya shule za wamisionari. Shule za wamisionari. Hapa Tosamaganga kwa mfano, shule iko hapo mbele ya Tosamaganga. Mpaka sasa tukihesabia tangu uhuru mpaka leo, mawaziri waliosoma katika shule hiyo wapo saba. Wapo saba. Na hii shule ya sekondari ya Tosamaganga ilianzishwa na wamisionari wa Konsolata.
Ndio shule ya kwanza kusajiliwa. Usajili wake ni namba 1, kwamba wamisionari walijenga shule yenye ubora ambao hata serikali ikaamua kuisajili kuwa ndio shule ya kwanza kutambulika rasmi kwamba ni sekondari. Iko hapo hatua chache kutoka hapa. Sasa unaona wamisionari kwamba hawakuwa mawakala wa koloni, walishiriki katika kuwatayarisha Watanzania wapiganie uhuru. Nikiwapa mfano, familia moja ya chifu ilikuwa, huyu chifu alimuomba padre abatizwe. Ye chifu akasema, padre akamwambia, siwezi kukubatiza mpaka nikupe mafundisho uielewe dini. Sisi hatubatizi kwa kukurupuka, lazima upate mafundisho. Sasa kwa sababu wewe ni chifu, huwezi kufundishwa na watu wengine, unatoka nyumbani kwako unakuja mission kufundishwa. Nitakuwa mimi padre nakuja huko huko nyumbani kwako. Kwa hivyo huyu paroko mzungu alikuwa anaenda kumfundisha huyu chifu nyumbani kwake kila siku jioni. Na huyu chifu alikuwa na mtoto mmoja ambaye akamuuliza baba yake, baba, huyu mzungu mwenye nguo nyeupe anakuja kufanya nini? Na baba yake akasema, huyu ni padre anakuja kunifundisha dini. Mtoto akasema, na mimi nataka kujifunza. Baba yake akamwambia, hapana, wewe kachunge ng'ombe, wewe muda wako wa kujifunza bado. Kwa hivyo huyu mtoto alikuwa mjanja sana, alikuwa mwelevu. Wakati padre anamfundisha baba yake, yeye alikuwa anawaacha ng'ombe, anaenda kusikiliza. Alikuwa anachabo na kusikiliza. Sasa kuna vitu ambavyo alikuwa havielewi na anataka kuelewa, anasikiliza na haruhusiwi na baba yake kwa sababu ametumwa kuchunga ng'ombe. Siku moja uzalendo ulimshinda, akaamua kuingia. Na baba yake akamfukuza padre akisema, mwache mwache. Unasemaje kijana? Akasema, padre, mimi nina maswali. Uliza. Huyu mtoto alimuuliza padre yule maswali ya akili sana. Yule padre akasema, huyu mwanao inaonekana ana akili sana, naomba nimchukue. Baba yake akasema, hapana, huyu anachunga ng'ombe. Padre akasema, hapana, mtume mtu mwingine achunge ng'ombe, huyu mtoto wako ana akili, naomba nimchukue. Akamchukua akampeleka shuleni yule mtoto. Darasa la kwanza alisoma miezi michache, ameelewa kuliko wengine, akarushwa darasa la pili, la tatu, akarushwa rushwa mpaka akamaliza darasa la saba. Baadaye akaenda chuo kikuu, amesoma, amerudi, akaanzisha chama, na huyo ndio Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanzania. Sasa unawezaje kusema kwamba wamisionari ni mawakala wa ukoloni? Na Nyerere anaposoma, anapogombania, anapopigania uhuru, ilibidi aiache familia yake. Akasema sasa familia yangu ili iwe salama niiweke wapi? Akaileta hapa Tosamaganga familia kwa mapadre, mabradha na masista wa Konsolata. Familia yake ilikaa hapa Tosamaganga. Watoto wake walipata komunio ya kwanza altare hii hapa. Kuna picha kwenye gazeti la Enendeni linauzwa pale. Nyerere akiwa waziri mkuu anapigania uhuru. Sasa aliamini kwamba wamisionari ni watu salama na walimsaidia apiganie uhuru. Hata kule Pugu alipofukuzwa kazi, si kwamba alifukuzwa kazi. Wakoloni walimwambia padre mkuu wa shule kwamba kama unamwajiri huyu tunakunyima sisi usajili. Kwa hivyo yule misionari akisema, wewe pigania uhuru, acha kazi, sisi tutakusaidia, usiogope. Ndio akaleta watoto wake waje huku Tosamaganga kwa Konsolata. Alipokuwa hata akiwa rais Mwalimu Nyerere, ili alale mahali salama, alikuwa anasali, analala kwenye parokia fulani fulani, si ndio? Kwa hiyo wamisionari sio mawakala wa wakoloni hata siku moja. Mwalimu Nyerere amepigania uhuru anapoenda Umoja wa Mataifa kusema kwamba Tanzania iko tayari kuwa huru. Watanzania mbalimbali walimpa michango, nusu ya nauli aliyopewa alipewa na wamisionari. Sasa huwezi kusema kwamba wamisionari ni mawakala wa wakoloni hata siku moja. Kwa hivyo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwaunganisha wafanyakazi na wakulima katika chama chenye nguvu hata kupata uhuru tarehe 9 Disemba mwaka 1961 toka kwa Waingereza. Na unajua kwa nini Tanzania ilipata uhuru tarehe 9 mwezi Disemba? Tarehe 8 Disemba kuna sherehe gani? Bikira Maria mkingiwa dhambi asili. Nyerere ni Mkatoliki. Aliomba kwamba Tanzania ipate uhuru tarehe 8 Disemba, lakini maaskofu wakamwambia nchi hii na Wakristo Waislamu, tusije tukaingia kwenye shida, ipate siku ya pili yake. Lakini kwa sababu bendera ya mkoloni itakuwa inashushwa kabla ya saa 6 usiku wa tarehe 9 na bado tuko kwenye sherehe za Bikira Maria mkingiwa dhambi asili, basi ni kitu kile kile. Umeona? Kwa hiyo basi Wimbo wa taifa. Mwalimu Nyerere nchi inapata uhuru, akawaambia Watanzania, tungeni wimbo wa taifa, leteni maneno. Wimbo tayari, ile tune ile tutaitumia.
Kupata habari mbalimbali zinazojiri kila kona ya dunia, tafadhali subscribe, like na ucomment. Breez Online TV.